Assalamu alaikum na karibu katika udukuzi ya vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania. Leo ni tarehe 19 ya mwezi wa pili mwaka 2025. Nikualike kunako udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania, dakika kadhaa za kutazama namna magazeti ya Tanzania yalivyoandikwa kwenye kurasa zake za mbele. Jina langu ni Shehani Mzaina na hii ni Toka Zamani TV. Kubwa ni kukumbusha, tafadhali subscribe na bonyeza alama ya kengele ili upate taarifa zetu mbalimbali, lakini pia tufuate kwenye kurasa zetu za mitandao ya kijamii Facebook, Instagram, TikTok, X hapo zamani Twitter kwa jina la Toka Zamani TV. Bila kusahau, usisahau kuacha maoni yako kwenye comment hapo chini kwa kile ambacho unakisikiliza na kukitazama kupitia hapa Toka Zamani TV. Na bila kupoteza wakati, tunaanza rukuzi siku hii leo kwa kulitazama gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Tunapewa nguvu na The Mart Supermarket ambayo ipo Dar es Salaam, Kigamboni, Kibada, barabara ya kwenda darajani. Maziwa mtindi na bidhaa za maziwa kutoka Kondiki Moshi, bidhaa za nyama, sausage bora kabisa Tanzania kutoka Peramio, lakini pia vinywaji vya aina mbalimbali vinapatikana hapo, mafuta ya kupikia, lakini pia na bidhaa nyingine nyingi kwa ajili ya matumizi yako wewe ambaye unatutazama wakati huu. Fika hapo ili uweze kupata bidhaa zako mbalimbali ambazo unazihitaji. Kwa mawasiliano zaidi na The Mart Supermarket, piga simu namba 0775946447. Gazeti Habari Leo katika ukurasa wake wa mbele, habari iliyopewa kipaumbele ni serikali tumejipanga uchaguzi mkuu, yahimiza umoja maslahi ya taifa. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa pili wa gazeti hili. Bilioni 323 kuwekezwa CRDB hati fungani ya Samia. Habari imeandikwa kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Zanzibar yapata bilioni 260 kuboresha afya. Habari katika ukurasa wa 4. Watano wa familia mbili wafa bwawani. Habari ni katika ukurasa wa 7. Majaliwa Tanzania itakuza biashara na EU. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa pili wa gazeti hili. Da kuanza maeneo 7 biashara saa 24. Habari katika ukurasa wa 3. Makonda funda wabunge wawekeze mafao. Habari katika ukurasa wa 3. Kabudi asifu mchango wa Aga Khan uchumi jamii. Habari katika ukurasa wa 3. Kampeni msaada wa kisheria imaliza migogoro 2885. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Pamoja na gazeti Habari Leo mikononi mwangu, nalo gazeti Mwananchi lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Bundi atua Chadema, Kada pinga uteuzi wa vigogo wanne, ni walioteuliwa na Lissu kwenye uongozi wa kitaifa. Kamati kuu asema mchakato wa kuwathibitisha haukufuata katiba ya chama, ataka baraza kuu iliitishwe upya. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa pili wa gazeti hili. Habari picha katika ukurasa wa mbele wa gazeti hili inamuonesha John Mnyika, katibu mkuu Chadema, Aman Golugwa, naibu katibu mkuu Bara, Ali Ibrahim, naibu katibu mkuu Zanzibar. Baadhi ya wajumbe wa kamati kuu ya Chadema iliyoteuliwa na mwenyekiti wa chama hicho Lissu Januari 22 mwaka 2025. Ndani wa taarifa hii ni katika ukurasa wa pili. Mabilioni ya bondi za Samia yavuka lengo, bilioni 300 kiasi cha fedha kilichopatikana baada ya kuanza bondi kwa ajili ya ujenzi wa miundombinu. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 7. DCEA ya nasa bustani ya bange ndani ya nyumba. Licha ya udhibiti mkali wa kilimo cha bange, wakulima wamebuni mbinu mpya za kukwepa mkono wa dola, ikiwemo kupanda miche kwenye makopo ndani ya nyumba. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Lakini pia gazeti Mwananchi limeandika mama watoto wanne wazama wafa bwawani, habari katika ukurasa wa 18. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Mwananchi Jumatano ya leo. Gazeti Majira ninalo mikononi mwangu lenyewe katika ukurasa wake mbele, habari iliyopewa kipaumbele ni padre wa kesi ya mauaji albino mambo magumu. Ripoti ya daktari hospitali ya Usanga yathibitisha hana changamoto ya afya akili, alipimwa kutokana na maombi ya wakili anayemtetea. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Watano wafa maji wapo watatu wa familia moja, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 4. Polisi yachunguza kutoweka katibu wa Bavicha Mwanza, habari katika ukurasa wa 4. Jeshi la polisi mkoa wa Mwanza linafanya uchunguzi wa madai ya kutoweka kwa katibu wa baraza la vijana Chadema Bavicha mkoani Mwanza, Aman Mwanengelo mwenye umri wa miaka 30. Undani wa taarifa hii katika ukurasa wa 4. CTI Wadau wajadili changamoto za pombe, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Kapinga Pura endeleeni kuvutia wawekezaji utafutaji mafuta gesi, habari katika ukurasa wa 11. Mwekezaji wa Kimarekani atangaza mpango wa kujenga hoteli Serengeti, habari katika ukurasa wa 2. Mzozo wa DRC, watu 10,000 wakimbilia Burundi, habari katika ukurasa wa 19. Miaka 4 Samia aupiga mwingi sekta ya michezo, habari katika ukurasa wa 9 hadi ukurasa wa 10. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Majira, gazeti huru la kila siku. Pata nakala yako, some kwa ndani zaidi. Nalo gazeti Nipashe mwanga wa jamii lenye habari iliyopewa kipaumbele ni kigogo mwingine Chadema atoweka, vijana Mufindi nao yawatokea usiku, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 2. Tundu Lissu atoa hoja za kiufundi uchaguzi mkuu usogezwe mbele, habari katika ukurasa wa 3. CRDB yapongezwa kukusanya bilioni 323. Hati fungani miundombinu ya Samia yavuka lengo kwa asilimia 115. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4. Habari nyingine zilizopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti Nipashe ni Panya Roads wavamia kijiji, wahalifu wa enea, polisi waweka kambi. Habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Mahakama Kuu yatoa amri mkurugenzi wa benki ya kamatwe. Habari katika ukurasa wa 5. Waziri marufuku kuuza vyakula juani vinatengeneza sumu. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Nipashe mwanga wa jamii. Nipashe pia michezo katika ukurasa wake mbele limeandika Simba yapania kuvunja rekodi. Habari katika ukurasa wa 24. Pata nakala yako ya gazeti Nipashe mwanga wa jamii usome kwa ndani zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Gazeti Raia Mwema ninalo mikononi mwangu lenye habari iliyopewa kipaumbele ni vigogo waua kiwanda cha ARVs. Ni mkakati wa kupiga mabilioni ya fedha za kuagiza dawa nje, kinamilikiwa na wazao wa serikali. Ripoti yatua kwa rais. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 2 wa gazeti hili. Wagombea CCM kwa kisiki ni kwa sheria mpya ya kura ya maoni, fomu za kugombea kutolewa Julai 14. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 3. Kikongwe ya pora ardhi ni ya urithi, aiangukia serikali ya Samia imsaidia. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 5. Wakuu wa taasisi wa bano, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 4. Samia afunga kazi bwawa la Nyerere, habari katika ukurasa wa 10 hadi ukurasa wa 11. Trump kuisaidia Tanzania, hili ni swali. Undani wa taarifa hii umeandikwa kwenye ukurasa wa 15. Lakini pia gazeti hili limeandika kilio cha wazabuni, habari katika ukurasa wa 5, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Raia Mwema, muungwana ni kitendo. Pata nakala yako usome kwa undani zaidi. Gazeti Uhuru kweli daima lenyewe limeandika CCM haitaenda kinyonge uchaguzi mkuu, Maganya asema chama kitapata ushindi wa kishindo kutokana na utekelezaji wa ilani kila kona. Amsifu Rais Samia kwa namna alivyofanya kazi kubwa ndani ya miaka 4 kwa kuimarisha sekta mbalimbali. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 2. Wadau Rais Dr. Samia ameliheshimisha taifa, wasema hatua ya kuwa kinara ajenda ya nishati safi imezidi kuipaisha nchi. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 5. Serikali imefunda vyombo vya habari. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 3. Serikali imevitaka vyombo vya habari nchini kuzingatia maadili ya uandishi wa habari katika kuandika habari. Watu watano wafariki baada ya kuzama bwawani. Watu watano katika kijiji cha Bulige wilaya ya Kahama mkoani Shinyanga wamefariki dunia baada ya kuzama bwawani. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 6 wa gazeti hili. Rais Mwinyi shukuru World Bank, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 3. Lakini pia gazeti Uhuru limeandika mradi teksi za baharini mbioni kuanza Zanzibar. Serikali ya Mapinduzi Zanzibar SMZ imesema ujenzi wa mradi wa teksi za baharini unatarajiwa kuanza rasmi ndani ya kipindi cha robo ya tatu ya mwaka. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 19. Gazeti hili limeandika kibano kikali kuwashukia madereva wasio na sifa, habari katika ukurasa wa 9. Jeshi la polisi kikosi cha usalama barabarani mkoani Arusha linaendelea kudhibiti ajali zinazosababishwa na madereva wasio na sifa. TMDA ya bamba dawa zinazoingizwa kiaina, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 6. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Uhuru kweli daima. Pata nakala yako usome kwa ndani zaidi. Zanzibar Leo ninalo mikononi mwangu lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Dr. Mwinyi aishukuru World Bank kuipatia Zanzibar dola milioni 100 zaelekezwa kwenye uimarishaji miundombinu ya afya. Habari katika ukurasa wa 2. IITMZ kuendelea kuimarisha ujuzi wa masuala ya teknolojia. Habari katika ukurasa wa 3. Serikali inawezesha vijana kujiajiri. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Mariam Mwinyi akutana na Sheikha Jawahir Al-Kasimi wa Sharjah. Habari katika ukurasa wa 2. Jengo la poromoka Cairo, 10 wafariki. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 9, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Zanzibar Leo kwa ukweli na uwazi. Pata nakala yako usome kwa undani zaidi. Nalo gazeti wa Machinga lenyewe limeandika Chalamila, biashara saa 24 itaongeza mapato da ateta na makamishna wakuu wa TRA kuweka mikakati. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 4. Serikali mtandao yatoa tuzo kwa taasisi za umma. Habari katika ukurasa wa 3. INEC iwataka watendaji kutunza vifaa. Habari katika ukurasa wa 3. Mwekezaji wa Marekani kujenga hoteli ya kisasa Serengeti anatafuta washirika wa ndani. Habari katika ukurasa wa 3. Siku 10 za kusikiliza kero za kisheria wananchi wa Mwanza. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 4 wa gazeti hili, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti wa Machinga. Pata nakala yako, some kwa ndani zaidi. Habari za michezo mikononi mwangu ninalo gazeti Mwanaspoti kata ya michezo na burudani lenye limeandika Fadlu aishtukia Yanga. Undani wa taarifa hii ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Hii leo ni Namungo dhidi ya Simba, mchezo utapigwa saa 12:30 jioni majaliwa. Wafungaji bara Clement Mzize ana magoli 10, Prince Dube ana magoli 9, Elvis Rupia ana magoli 8, Leonel Ateba pamoja na Jean Ahoua wote wana mabao 8. Mechi zingine ni Coastal Union dhidi ya Azam, mchezo utapigwa leo saa 10 kamili jioni. Mashujaa dhidi ya Pamba Jiji ni leo saa 10 kamili jioni. Undani wa taarifa hii ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Diara Yanga kikao kizito, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Janja ya Pamba Jiji iko hapa. Lakini pia gazeti hili limeandika Man United itashuka. Rio Ferdinand amefichua wasiwasi wake kwamba huenda Manchester United. Mchezo unaofuata ni Everton dhidi ya Manchester United, mchezo utapigwa Jumamosi saa 9 mchana. Lakini pia gazeti hili limeandika kali za Jumatano ni UEFA Champions League, Dortmund dhidi ya Sporting CP saa 2:45, PSG na Brest saa 5 kamili usiku, Madrid na Man City Santiago Bernabeu saa 5 kamili usiku. Lakini pia gazeti hili limeandika EPL leo Jumatano ni Aston Villa na Liverpool, mchezo unapigwa saa 4:30 usiku Villa Park. Hadithi ya mtoto wa bunduki inapatikana kwenye ukurasa wa 16, ikiwa leo ni sehemu ya 14. Pata nakala yako ya gazeti Mwanaspoti usome kwa undani zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Magazeti ya habari, habari za michezo na burudani mikononi mwangu. Nalo gazeti Habari Leo lenyewe limeandika BMT yazungumzia uwekezaji Yanga Simba, Simba na Mungu hesabu tofauti. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Ken Gold yazinduka JKT ya paa, habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Dr. Mwinyi, wasanii wana mchango kwa jamii, habari katika ukurasa wa 21. Arsenal yalimwa fine England, habari katika ukurasa wa 22. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti ya Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Na gazeti ya Habari Leo linakamilisha rukuzi ya vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania kupitia hapa Toka Zamani TV. Asante na kwaheri kwa sasa.